Kwa majina mimi naitwa Athman Mwero. Mimi ni mwana mazingira hapa Mkupe, na kitu haswa iliyotufanya hasa tuangazie kuhusu mambo na mikoko ni kwamba kulikuwa na ukataji wa miti ya mikoko zamani, ikawa hii area yote iko bare, hakuna hata mkoko ambao unaweza saidia, kwa sababu mikoko haswa inatusaidia kwa ukuzaji samaki, breeding areas za samaki na kamba, prawns. Sasa tulipoona kwamba hii land sasa imekuwa bare, ikabidi community tulete hamasisho kali zaidi kuhusiana na mambo na ukataji mikoko ili wawe wasifanye hiyo kazi. Na kufikia sasa tulipoanza kuweka mikoko, ndio tunaona kidogo kuna afueni, kwa sababu wavuvi wanapata samaki na kamba. Na kwa upande wa community, baada ya kuwa tumewastopisha kufanya hii kazi ya kukata mikoko ili watengeze makaa, wao kufikia sasa nao walijiunga sawa na nini na uwekaji wa nasari ili kukuza msitu. Hiyo ndio njia moja wa mbadala waliofikiria kwamba inaweza kuwa zaidi, kwa sababu hakuna tegemeo jingine huku, ni uvuvi na upandaji wa mikoko.
Changamoto gani zenye mmekumbana nazo katika huu mradi wa upanzi wa mikoko?
Changamoto iliyokuwepo mwanzo, kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa si mazuri. Kulikuwa haswa kuna umwagikaji wa mafuta kutoka KPA, unaona, ambayo yakimwagika yakiingia katika sehemu ya mikoko inafanya nini? Inakuwa samaki hawazai. Lakini kwa kuwa watu tulikuwa pale pamoja, tukaenda tukaongea na wao, tukaambiwa kwamba wadhibiti meli zao, na kufikia sasa hakuna hiyo uharibifu wa maji au mafuta kumwagika katika sehemu hii yote. Sasa tuko shwari, kamba tunapata, samaki tunapata.
We do take pictures before and after sometimes to show the progress. My name is Steve Misati. I'm from Mombasa. I'm here at Mkupe Conservation. Basically, this is where we do our planting restoration project. It started in 2020. The reason behind it was there was a lot of flooding occurring in this area, and there was a lot of deforestation too. So the mangroves were really disappearing, and this was causing the land to change its dynamics. So there was a bit of ocean floods, and the communities that lives adjacent to this ecosystem was really being affected. So I took an initiative to conserve this ecosystem because mangroves are one of the best ecosystems that we do have as people living at the coast. They protect us from all ocean disasters, to at length even climate change, through absorbing carbon. So it was one of the backbone reasons that I wanted to be associated in protecting these ecosystems. In 2020, basically, we started with around the entire year, we did like 600 trees, and we've gradually grown to whereby we've reached a point where every year our target is to plant more than 10,000 mangrove trees. That's trickling down to 1,000 mangroves every month or so. So
What has been the impact?
The impact generally has been good. One, there has been land cover in terms of the areas where there were no mangroves, literally, mangroves have started, we've covered those areas. Two, there's biodiversity. We've seen crabs and more crabs coming in, butterflies, and also some marine insects like crustaceans also coming through in. So there's also biodiversity coming in. Three, there has been a stable, sort of a stable coastline whereby when the ocean comes in towards the land during the high tides, the mangroves actually act as buffers, protecting the land across the ocean.
What was the situation before?
So Before that, there was actually